Kesha la asubuhi, Juni 5. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Mada ya leo inasema ukarimu unaoishi. Imejengeka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 na ile aya 35. Neno la Mungu linasema, katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Tunapaswa kujichukulia wenyewe kama mawakili wa mali za Bwana na Mungu kama mmiliki mkuu, ambaye tunapaswa kumrudishia yaliyo yake atakapohitaji. Watumishi wa Mungu wanapaswa kuweka nia zao kila siku katika matendo mema na sadaka za ukarimu kwa Mungu. Urithi unaokufa ni mbadala duni wa ukarimu unaoishi. Utajiri uliohodhiwa si tu usio na maana, bali ni laana. Katika maisha haya ni mtego wa roho kwa kuweka upendo mbali na hazina ya mbinguni. Katika siku kuu ya Mungu, ushuhuda wake wa vipaji visivyotumiwa na fursa zilizopuuzwa utamhukumu yeye aliyevimiliki. Yeye anayetambua kuwa fedha yake ni kipaji kutoka kwa Mungu ataitumia kwa uangalifu na atajisikia kuwa ni wajibu wake kuweka akiba ili aweze kutoa. Ni upumbavu mtupu kuahirisha kujiandaa kwa maisha ya baadaye mpaka mtu anapokaribia saa ya mwisho ya maisha ya sasa. Ni kosa kubwa pia kuahirisha kujibu madai ya Mungu kwa ajili ya ukarimu kwa kusudi lake mpaka wakati unapofika ambapo utahamisha uwakili wako kwa wengine. Wale unaowakabidhi vipawa vyako vya mali wanaweza kutofanya vizuri kama ulivyofanya wewe. Ni kwa jinsi gani matajiri wanathubutu kuweka rehani kubwa kiasi hicho? Wale wanaosubiri mpaka kifo kabla ya kufanya utaratibu wa mali yao wanaisalimisha kwa kifo badala ya kwa Mungu. Kwa kufanya hivyo, wengi wanafanya kinyume moja kwa moja na mpango wa Mungu ulioelekezwa wazi katika neno lake. Ikiwa wanataka kutenda mema, lazima wachukue fursa za wakati za pekee na kufanya kazi kwa bidii yao yote, kana kwamba wanahofia kupoteza fursa iliyo nzuri. Kama tunataka kujihakikishia maisha yaliyo ya milele yanayokuja, ni lazima wote tuwe matajiri wa kazi njema katika maisha haya. Pale ambapo hukumu itakaa na vitabu vitafunguliwa, kila mtu atalipwa ujira sawasawa na kazi yake. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya Kesha la Asubuhi, hii ni Juni 5 na mada inasema ukarimu unaoishi. Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji, ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo la Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.